Wananchi wamejitokeza katika eneo hili, lengo ni kuja kumwaga, ambapo mwili wake utasafirishwa kuelekea jijini Tanga huko Lushoto kijijini Ngulwi kwa ajili ya mazishi hiyo kesho tarehe 15. Nimepata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba hivi sasa Murtaza Mangungu ambaye naye anaelezea anavyomfahamu marehemu.
Simba imepitia katika changamoto, imepitia katika mafanikio mengi, lakini tuseme tu kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao walitumia muda wao mwingi na nguvu yao katika kuhakikisha timu inafanya vizuri na kuitetea timu yake aliyokuwa akiipenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetokea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mzee Chamshama yani amefanya mambo mengi. Kwanza kubwa zaidi kati ya yote ni mtu ambaye alisimama sana katika misingi ya professionalism, kwamba alikuwa anaongoza klabu katika misingi ile ya uweledi na uadilifu.
Lakini pia nikazungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke ambao nao basi wanaeleza namna ambavyo wanamfahamu marehemu.
Sisi kama chama tumepata pigo kubwa sana kwake. Tumefanya naye kazi kwa ushirikiano na mashirikiano wakati wa uhai wake. Alikuwa ni mtu mwenye kupenda watu, mtu mwenye hekima na busara. Aliongoza Temeke na akaifanya Temeke ikawa moja kisiasa.
Kwa kila nafsi kuonja kifo, kuonja umauti. Na leo haya yamethibiti kwa mzee wetu, baba yetu mpendwa, Mheshimiwa Ayub Saleh Chamshama, ambaye kwangu mimi anakuwa ni mlezi wangu, ni baba yangu, amenilea, nimefanya naye kazi katika maeneo kadhaa. Tunapomzungumzia mzee Ayubu Saleh Chamshama, tunamzungumzia mtu mstaarabu sana, mtu mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa na maadili.
Wanakijiji, majirani zake na ndugu na jamaa wanaomboleza. Msiba unaendelea katika kijiji cha Ngulwi Lushoto, na wanasubiri kumpokea mpendwa wao kuweza kumstiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na uongozi wake aliweza kuifanya Simba ikawa ni nzuri zaidi mpaka hivi ambao unavyotuona tumefikia sasa. Hii yote ni uongozi wake yeye.